Kai. Okay, kwa majina ni Samuel Wainaina. Mimi kwetu ni Nyandarua. Ningependa sana, nilikuwa hata nimejipanga, nilikuwa naenda sikukuu kwetu Nyandarua juu nimekaa miaka 2 sijaenda huko. Sasa watu wetu wamenimiss kabisa kabisa. Nikafika Nairobi CBD. Hata ukiona nilikuwa nimejipanga mpaka viatu za kubadilisha huko. Mpaka manguo, nilikuwa nimebeba mpaka manguo juu nilikuwa nimepanga nakaa wiki moja. Mpaka slippers za bafu. So mi nafika Nairobi. Unajua huwezi enda ushago hivyo nikafanya shopping. So mimi nikaona nipatie shopping beba, anibebee, anipelekee kwa gari. Nikamwambia apeleke kwa gari za Mololine. Sasa sijui alishika nini. Mi nilisema Mololine, sijui yeye akashika Murang'a. Shopping yangu yote alipeleka kwa gari za Murang'a. So mi nikuwa nyuma na bag, nafika kwa gari za Mololine. Nauliza kama wameona beba alikuwa na shati ya red na trolley. Kaniambia hawajaona mtu kama huyo. Nikasema maybe ameachwa nyuma juu ya jam, juu unajua Nairobi magari zinapitanaga sana, maybe ameongojea zipite apite na yeye. Nikakaa hapo wana wa Mololine, jamaa hafiki. Kumbe na yeye alifikisha shopping yangu kwa gari za Murang'a na zikaekwa boot. Ameningojea, ameniongojea. Akaona pia aanze kunitafuta. Penye tulipatiana na penye tulikuja kukutana na yeye. Namuuliza shopping yangu iko wapi, akaniambia ati hata ishaekwa kwa boot, mimi ndio nimeongojewa. Nikamuuliza kwani ulipeleka wapi? Ati gari za Murang'a. Nikamwambia kai. Mimi nilikuambia Mololine. Ai. Shopping ya 1,300 imeenda Murang'a. Kai. Hata sijui Murang'a, kwetu ni Nyandarua. Kai, sasa naenda kuambia wazazi wangu aje na sikuwa na pesa ingine. Hata nimeona hakuna haja ya kupigana na huyu beba juu hata nikimwangalia hakuna kitu ako nayo. Hata pesa alikuwa ametegemea ni hiyo yenye nilikuwa nimlipe. Ananiambia mpaka hajakunywa chai. Mpaka analia, ananiambia nimlipe hata ilikuwa kazi ya kwanza. Sasa hata nashindwa naenda kufanya nini ushago. Na venye nilikuwa nimeshine, nilikuwa nimesema naenda kung'ara huko. Shopping yangu imeenda Murang'a kufanya nini sasa? Najua hiyo dereva hiyo shopping wewe ndio utatumia. Tafadhali dereva, hiyo shopping tafadhali. Najua huwezi rudisha. Nitumie tu hata kama ni pesa nusu, namba yangu utaiandika hapa. Ni 1,300, nitumie tu hata kama ni pesa nusu. Oi, shopping. Ai. Beba tumia gani akili? Si usikize vizuri venye unaambiwa ni wapi. Ameniharibia sikukuu. Ai, hata siamini. Kai, mi hata sijaifanya shopping kama hiyo kwa maisha yangu. Venye niko nataka mamangu afurahi. Mpaka Blue Band iko hapo ndani. Blue Band. Na hii mkate kubwa. Mpaka mchele ya Pishori. Kai. Mchele. Sasa mbona mtu akule jasho ya mwingine? Dereva tafadhali. Dereva mwenye atakuta hiyo shopping kwa buti yake. Aki usikule jasho yangu. Jua venye kupata thao Nairobi ni shida. Kai. Mpaka naeka chocolate na sukari hapo ndani. Haina shida. Hiyo sikukuu imeruka.